Ngoja tuangalie HTML elements zingine. HTML element nyingine ni heading. Hii hapa naandika h1 na click enter, Sublime wenyewe watakumalizia hii hapa closing tag. Kwa hiyo hapa naweza nikatia hapa, hii hapa nini? Head 1. Kwenye heading kuna head 1 mpaka head 6. Naweza nikakopi hapa nikaja nikapaste, nikakopi maneno. Nikaja nikakopi afu then nije ni paste hapa kwa chini. Okay, niandike hapa head 2. Head 1 na head 2 tofauti wake ni hapa. Ngoja uone. Umeona hapa head 1, hii hapa ni head 2. Oh, sorry, ngoja niandike head 2 ni save. Unaona hapa this is head 1, hii hapa ni head 2. Naweza nikaongezea tena mpaka head 3, head 4, head 5. Kwa mfano namna hii hapa. Sasa niandike hapa head 3, hii hapa. Umeona hapa, hii hapo ni heading element kwa ajili ya kuweka maneno kuwa makubwa. Element nyingine ni kwa ajili ya text, nyingine hapa paragraph tumeshaiona. Element nyingine twende ambayo ni comment. Comment kwenye HTML, kwenye code programming language yoyote ina kitu kinaitwa comment. Kuna opening au sehemu ya ombe start comment hapa. Nikiweka hapa juu it means hizi hapa kodi zote huku chini hazitafanyeje, hazitaonekana kwenye browser. Unaona hapa nikisave hizi zote hazitaonekana. Kwa nini? Nimezicomment. Kwa hiyo inabidi ni specify kusema sehemu gani comment yangu inaishia. Mimi nita specify labda hapa ambapo tumemaliza hizi hapa scenario mbili. Kumaliza comment unaandika hivi papa, alafu unaweka hapa ile, unaweka hapa alama, maana yake comment inaanzia hapa, starting comment, comment inaanzia hapa inaishia hapa kwenye HTML. Unaona? Alafu sasa twende kwenye element nyingine. Element nyingine hapa naenda kuizungumzia ni element ya form element. Form element hii hapa inatumika kwa ajili ya kujazia taarifa. Ndani ya form kunakuwa na input. Kwa mfano input ya kwanza naweza nikaandika hii hapa element, ndani yake kunakuwa na elements zingine ambazo zinaitwa input. Hii hapa. Sasa hapa ndo tunakuja tunaangalia kitu kinaitwa attribute. Umeona hapa nimeandika input type automatically Sublime imetuletea. Na input yote lazima kiwe na hivi vitu viwili, type pamoja na input name. Hii input name ili jina lenyewe tutaliweka hapa, kwa mfano labda ni first name. Nikiandika kwa kifupi. Ili hapa jina litatusaidia sisi muda wa kutumia database. Tutalitumia hapa jina kuangalia first name ina kitu gani, basi lile jina ambalo mtu atakuwa ameandika hapa, hada kaandika hapa labda Alid, it means hili hapa jina tutalikuta kwenye database, tutalitumia first name kutafuta hilo jina. Hapa input type ndo tunakuja sasa aina mbalimbali za input. Kuna input type ambazo ni text based input. Nikiklik hapa nitasave hapa maneno yenyewe nitaandika itakuwa tu ni text za kawaida. Au nikiandika input type, ngoja tuangalie input nyingine kwa kuandika hapa nini? Input. Andika input nyingine hapa type, niandike nini? Niandike number. Nikiandika input type number itatokea hapa. Nikiandika maneno hapa sitapata, ila nikiandika namba nitapata. Na kama input type ni namba, naweza hapa nika specify nikaandika labda minimum au namba ndogo kabisa ni ngapi. Kama mtu anaandika namba, nikaandika labda minimum ni 5, huenda mtu anajaza labda idadi ya item ambazo atazichukua, na maximum naweza nikaandika hapa maximum labda ni 10. Kwa hapa nitakapokuja kuandika, nikiandika 1 2 3 nikaja kusubmit kule itakataa kwa sababu nimeandika ngapi? 5. Unaona hapa nikipanda juu zitatokea ngapi? Mpaka 9 na huku mpaka 5 nikishusha chini. Hiyo hapo ndo maana yake ya input type. Lakini unaona hizi hapa element zinakuwa zinabebana, huku zimekaa katika vertical lakini huku zimekaa horizontal. Kwa hapo tutaongeza element nyingine ambayo inaitwa break. Hii hapa break element inatusaidia kufanya hizi hapa element ya juu yake kushuka chini, yani element ambayo ingekaa kwa mbele yake inashuka kwa chini. Ngoja hapa tuweke break mbili, itaonekana tutapata nafasi kama hii hapa. Kwa hiyo tumeshaona element nyingine. Twende element nyingine. Element nyingine hapa tuandike nini? Hizo input type zingine unaweza ukazifanyia mazoezi mwenyewe ili uweze kuwa bora zaidi kwenye input type. Tuendelee sasa. Element nyingine ambayo tunaenda kuangalia ni table element. Hii hapa table element itakuwa na opening tag ambayo ni table pamoja na closing tag ambayo ni table. Hapa chini tutaanzia hapo juu mpaka chini. Table kama tunavyojua, table inakuwa na table row, either row moja au row mbili au row tatu. Tutaanzika hii, tutakuwa na table row ambapo hii hapa tutaweka hii hapa table row, labda hii hapa ni row ya kwanza, hii hapa ya chini itakuwa ni row ya pili, hii hapa ni row ya tatu, row ya nne, row ya tano na kuendelea kulingana na idadi ya rows ambazo unaweka kulingana na data ambazo zipo kwenye website yako. Katika kila row kuna kitu ambacho kinaitwa table data, lakini first row hii hapa ita act kama table heading. Kwa humu ndani tutaweka table aina ya table, table nini? Tutaweka table heading. Naweka hivyo pap na close.
Naweka nafunga hiyo hapo closing tag. Kwa kutakuwa hii hapa table ya kwanza itakuwa na table heading. Sasa table heading tuassume hapa ni majina ya watu, ambapo hapa tutakuwa labda ni name. Nikisave itakuja tuonekana hapo name. Kwa hizi za chini zote hizi zitakuwa ni majina, hizi zote zitakuwa ni majina. Tuassume hawa watu tu hapo wote wanaitwa jina moja, da anaitwa Emmanuel. Nikisave unaona majina yote yanatokea kwa juu kwenye table row. Huku kwa nini anajipanga hivi? Kwa sababu haya yote yasijaandika katika mfumo wa nini? Wa table data. Ngoja nifute, then humu ndani tuweke table data. Juu ni table heading, chini ni table data. Kwa tunaweka vipapo, alafu nakuja namalizia na closing tag. Nikiweka humu ndani nakuja naweka table data. Unaona itakavyokuja itakaa. Okay, nilikopi hapo, tuandike Emmanuel. Unaona itakuja Emmanuel maana name, lakini hapa table hakuna borders, kwa tutaweka border hapa. Tutaandika border is equal to 1. Nikiclick save, border itakuja itakaa kama namna hiyo. Tunaweza pia tukaongezea nini attribute nyingine ambayo inaitwa style. Style hapa tutaika border collapse. Hii hapa border collapse inatusaidia hapa mistari isionekane miwili miwili, itaonekana mmoja. Kwa tutaandika border collapse, then tutaandika hapa nini collapse, maana yake ziungane, itaonekana table border moja tu kama unavyoona. Kwa hapa katika table data tunaweza tukaongezea tena table heading nyingine. Kwa mfano labda hapa kwenye juu tukaongezea table heading nyingine, tukaandika hapa job title. Tukaandika hapa job title, tuassume hawa watu wanafanya kazi fulani. Job title huku wote hakuna mtu mwenye job title. Hem, tuassume hapa Emmanuel wa kwanza, labda huyu hapa ni farmer. Unaona itaonekana hapo. Imetokea kwa juu. Inabidi tuongezee na table data. Table data tunaongezea table data. Hii hapa. Tuongezee table data. Tunaongezea, tunaweka table data, afu mtu tutamweka ni nini? Ni farmer. Ukiandika tofauti na jipalangua, si unaona inatokea pale. Hawa kama wote ni farmer, basi tutachukua table data zote hizi tutakuja tutaziweka hapa mwisho wa table data ya kwanza, tunakuja hii hapo table data nyingine, table data nyingine, table data nyingine. Unaweza ukafanya exercise kwa kuongezea huku, tuongezea table data yako nyingine, I mean table heading nyingine kwa huku chini zenu ukaja kuongezea table data. Hivyo tu.